Hii ni JL TV na kipindi ni Maisha na Mapenzi. Hapa tunaangalia mustakabali mzima wa mahusiano, urafiki, uchumba na ndoa. Ambacho tunataka kukifanya sisi hapa ni kutengeneza mahusiano mazuri kati ya mwanamke na mwanaume. Lakini mpaka sasa hivi ndoa nyingi hufa kwa sababu ya nini? Ya kutokuwa katika mawasiliano mazuri. Mtangazaji wako ni mimi Kaburi Nyofanya, the president of JL, ukipenda niite mkongwe, pia nalipenda sana. Niko na ndugu yangu hapa, tunataka tuchanganue kwa ufanisi kabisa swala zima la mahusiano yetu sisi wanaume na hao wanawake, ama ni ndoa yao pia vile vile zinakuwaje. Hapa ndo utapata kila kitu ambacho kinachokuwepo. Vipi ndugu yangu?
Ah, fresh.
Kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Kasembo.
Unaitwa Kasembo.
Kasembo. Yes.
Kasembo ndugu yangu, kuna vitu ambavyo vinajitokeza sasa hivi. Vijana wengi wanaoa ndoa zao huolewa Jumatatu, Jumapili, Jumatatu ndoa imekufa. Hivi sababu ni nini unavyohisi?
Kwa mtazamo wangu mimi inaotua ni kutoka tulivyojiwekea sisi wenyewe maisha yetu sasa hivi. Utandawazi. Utandawazi umekuwa changamoto kwa vijana wa sasa hivi. Na tusipoangalia kuanzia sisi na kizazi chetu pia kitaharibika zaidi, afadhali hata sisi. Unajua changamoto ni nini?
Ni nini?
Wakina mama wenyewe ni changamoto pia. Kuanzia mavazi yao na wao wenyewe kama walivyo. Kwa mfano tukiongelea mavazi, wazee wetu wa zamani walikuwa wanavaa nguo ndefu. Nafikiri nikiongea ni nguo ndefu naeleweka.
Ya, kujistiri yani.
Wanajistiri. Mwanamke mwili wake tofauti na mwanamume. Mwanamke mwili wake kuanzia hapa mpaka kwenye paja ni sehemu ya tamaa kwa mwanamume. Si unanielewa? Wakubwa wazee zetu sasa hivi wameng'ang'ania kwamba msiangalie X, msiangalie X. Wakati wanasahau maisha tunayoishi sasa hivi. Asilimia 95 kama ni tunaangalia X kwa wanawake. Baada ya kuvaa hadi humu wanavaa nguo hadi humu, wako uchi kifupi. Kwa maana unakuta mazingira yale tunayazoea kuangalia miili yao. Siku mwanamke akija kukua hata akitoa nguo zake, wewe unamchukulia kawaida tu kwamba atamanishi, huwezi kuwapata tamaa. Mwisho wa siku hata ule uwezo wa kile kitendo huwezi ukakifanya inavyotakiwa, kwa sababu hisia zinaisha mapema. Sio, unanielewa vizuri? Sasa wanawake wanashindwa kuelewa sisi tunafeli wapi. Sawa? Wanakuwa mwanamke unajua kama hujaenda sawa kwa swala lile, mapenzi yanakuwa hamna. Utakuta chuki, ukiongea hivi kaongea hivi, ukiongea hivi pale kaongea vile, umeona? Hapo ndio mwanzo wa kufanyaje? Wa kupishana. Mwisho wa siku mwanamume anakuta sina sababu ya kuishi na mwanamke kama maelewano hamna. Mwanamke wa nini? Au mwanamke anasema sasa mimi shida yangu mbona kama sioni kama inaisha eh. Na ndio maana sasa hivi mwanamke anaweza akazunguka kwa mapenzi na wanaume zaidi ya watatu. Sababu uwezo ni mdogo kutokana na saikolojia zetu zimefanyaje? Zimeharibika. Kama tunataka tudhibiti swala hili, tuanze kwenye mavazi kama inawezekana. Sisi tutafeli, tushafeli tayari. Ila kizazi chetu kitakuwa kizuri. Watadumu. Nafikiri tatizo ni hilo zaidi.
Ukizungumzia watu wanaovaa viguo hivi na kuwa katika hali ya muonekano wa kuwa kama kwenye X, je, hao ni wanawake za watu au ni
Asilimia nyingi ni wake za watu na wengine sio wake za watu. Sana sana hata vijana wanaokuja, sababu mtoto anamuiga mama yake na mtoto wa kiume lazima atamuiga baba yake. Sasa kama mama amevaa nguo hivi, mtoto wako atajifunza kitu gani? Kwanza una mapenzi na nguo fupi. Kwa hiyo mwanao ukipata nguo fupi lazima umnunulie, kwa sababu unaona kwako wewe ndio kitu kizuri zaidi. Kumbe unampoteza zaidi. Kwa hiyo mimi kwa mfano mimi mtoto wa kiume natoka kazini, sio mihangaiko yetu. Unaanza kuangalia wako uchi tangu asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo ukutana na mke wako unakuta kawaida tu.
Na hapo ndo tatizo linapoanzia kwenye ndoa.
Yaani akili yako ikishasema kawaida, kisaikolojia nayo inakuwa kawaida. Lakini ingekuwa unajistiri kwanza, ukiangalia hadi hapa unapata hisia kabla hata hajaenda kokote. Kwa hiyo ukishafika ile physical kwamba mnakuta mambo yanaenda vizuri. Lakini zaidi ya hapo hamna kitachofanyika.
Okay, wewe unavyofikiri tufanye nini ili mradi tuachane na haya maswala ya kila siku migogoro, kwa sababu kwamba unakuta ndoa imegharamikiwa kwa fedha nyingi, lakini ikikaa siku ya kwanza, siku ya pili wameachana, mara tafarani ya ugomvi, mara matatizo juu ya matatizo. Hivi unafikiri tufanye kitu gani ambacho tukishakifanya hiki hapa hiki, basi hizi ndoa zitadumu, na hiki kikifanyika hata serikali itajua kabisa kwamba hiki kimeongereka. Tufanye nini?
Mimi nafikiri la kwanza waanze kutusikia sisi kilio chetu serikali. Sababu serikali wana nguvu kuliko sisi raia. Mimi na wewe hatuwezi tukapiga la mgambo hapo, eti vaeni nguo ndefu, watu tuelewa. Lakini ikitokea sheria kwamba jamani Tanzania tunatakiwa tuvae nguo hivi, itakuwa rahisi sana kudhibiti kuliko sisi tukisimama tukipiga kelele mtaani, tutaonekana machizi.
Aha, ina maana tunachoambiwa sisi, mbona mnakunywa sana michuzi ya pweza, mnafunga sijui undende wa nini, sijui kongo nini, sijui mnafanya. Kumbe wenyewe wanajua kwamba kwa nini tunafunga hii, kwa sababu ya kupata zile stara na sisi tuonekane mashababi ndani.
Hilo ni la ukweli kabisa, kwa sababu tunatibia, unaumwa mguu tunatibia, tunaumwa miguu lakini tunatibia vichwa. Wapweza kwa muda mfupi, kwamba sio kila siku utakuwa na hela ya mchuzi wa pweza. Na maana siku ukikosa mchuzi wa pweza show hamna. Umeona shida hiyo? Kwa hiyo saikolojia ndio inaotuua. Wanang'ang'ania, oh, msiangalie X. X ni wanawake wenyewe kwanza, wa Tanzania ni X. Umeelewa? Bro, wewe anzia hapa nenda mjini. Unaenda unaangalia X hadi mjini. Ukirudi unarudi unaangalia X hadi nyumbani kwako. Wewe unaona kama ni X ni hatari kwenye saikolojia, wewe unaona kinatokea nini? Tatizo hilo.
Okay, mimi nimeelewa. Kinachotufanya hivi si kingine bali tu ni kwamba mazingira ya mavazi hawana stara ndugu zetu, dada zetu, wake zetu. Na maana kututamanisha sisi wanaume tuingie katika swala zima la ngono na wao. Na ndio maana ndoa zetu nyumbani zinakufa, mapenzi yetu yanakufa, hisia zetu zinakufa. Tushapotea kabisa. Hebu tuishi humo sasa leo na ndugu yangu hapa alichotuambia kina ukweli ndani yake. Nyi madada, hebu jistirini basi ili mradi tufanikishe hayo maswala. Ni mimi hapa Kaburinyo Fanja, the president of JL. Ukiniita mkongwe pia na enjoy, sikasirikage. Kitu ninachotaka kukwambia kwamba hii ni JL TV. Tunachotaka kukifanya kwa sasa hivi, hebu subscribe, like, comment na kushare. Halafu hayo mengine yote yatakuwa yanakuja. Hapo chini kuna namba inapita. Hiyo namba kama una hisia zako za mapenzi yako, umeumia, unataka kushare na watu wengine kwamba wasiumie kama ulivyoumia, basi hebu tuambie na sisi tutakuja. Ni mimi Kaburinyo Fanja, the president of JL. Ukipenda nite mkongwe, pia na enjoy sana. Naomba usubscribe, ulike, ucomment na kushare pia. Tukutane hapa hapa, utapata kila kitu.